Call me TE WRY, Tell Official, Tell Mnyamwezi, Tell Mlamakodi. Leo niko na ndugu yangu wa dhati sana ambaye anazidi kutupa inspiration sana vijana. Leo niko na Popa Master. Unasemaje Blood?
Unyama sana, niko fresh kabisa, bomba, yani niko fresh.
Upo good? Kizazi? Asante sana kukubali wito wetu.
Nimefurahi sana.
Maana kukupata ilikuwa ni kazi sana, simu ziliita nyingi sana.
Ni kitu kikubwa sana kwa sababu ni kitu kikubwa sana kwangu, alafu inakuwa kama ni historia kubwa sana kwa sababu nimepata kipindi nimefeel, yani vitu fulani unyama nashindwa hata kuelezea.
Vitu fulani vya Kinyamwezi.
Yeah.
Unajua mzee, nimekufuatilia sana katika mitandao yako ya kijamii na unaonekana una maisha mazuri sana na mafanikio makubwa. Hivi ni kweli au ni kiki?
Unajua vijana wengi hawatuoni wakati tunatafuta.
Ndio.
Kwa tukianza kuonesha kwamba tuna pesa, watu wengi wanajua ni kiki, lakini sio kiki. Ni maisha ya uhalisia kwamba pesa iko, tuna pesa, Kibunda kipo.
Kibunda kipo.
Kwa sababu saizi mimi ndo tajiri namba moja kidunia kwa vijana, ndo na pesa.
Kabisa.
Yeah.
Uliwaza nini kufanya hicho kitu ambacho unakifanya sasa TikTok?
TikTok niliwaza kwa sababu niliona, sijaona matajiri ambao wapo TikTok wanaojionesha. Kwa nikaona kwa nini nisiende TikTok nikaoneshe watu utajiri wangu ukoje au jinsi ninavyowasaidia watu, yani ile vibe tu ya kuonesha watu watafute pesa afu mimi nina pesa yani.
Sasa mzee, una talent ngapi wewe? Maana nimekufuatilia sana na una talent nyingi sana.
Mimi na talent nyingi kinoma, yani hamna kitu ambacho nimewahi kukiacha. Yani kila kitu ambacho unakijua kinafanywa na jamii mimi nakifanya vyote.
Wewe unakipiga mzazi.
Nitakujibu baadaye kidogo.
Lakini unajua sasa una inspire watu wazidi kutafuta hela.
Yeah, sahihi.
Na mimi naona.
Lazima tukuambie tafuta pesa. Ukikaa ndani huwezi kupata pesa.
Sasa si wengine unahisi kama unatusema hivi, unaona kama Popo anatusema hivi wazee. Mbona hela tunazitafuta afu tusishike kama zake?
Asilimia kubwa vijana wengi wanataka kitu ambacho uwezo wake bado hujafikia. Ndio maana watu wengi wanateseka kwa sababu unataka umiliki gari alafu kwenu hakuna hata baiskeli.
Kwa hiyo unatakiwa tumiliki kitu ambacho labda tuseme mzazi alishakimiliki kwanza.
Inakuwa inategemeana kuna utafutaji, kwa sababu kuna utafutaji tunapambana na kupitia vitu vingi.
Ndio.
Nachokisemea kwamba vijana wanataka vitu vikubwa kwa sababu leo hii mimi situmii kilevi cha aina yoyote. Situmii kitu chochote ambacho ni kilevi.
Bosi, kwa hela zetu zote zile atutumie aina yoyote ile ya kilevi.
No, situmii.
Mimi wakati hapo nilijua mzee ni madompo, maenesi nini, Jack Daniel, Robertson wine.
No. No, kwa sababu ukija ukiangalia unatumia pesa labda kwa wanawake, unatumia pesa kwenda klabu, unatumia pesa kwa na watu wengi wana zile pesa ambazo unazitumia kwa kuzipoteza, ndo unapoteza ushikaji wako wa pesa.
Ndio. Kabisa. Sasa ile misaada ambayo tunatoa mitandaoni kuonyesha watu kama sisi tunawapa pesa na misaada mingine, ile misaada ni ya kweli mzee au ni kiki?
Hii ni misaada ya ukweli, lakini sema kuna wakati inakatisha tamaa kwa sababu mtu unateseka, unatafuta pesa kwa shida, alafu unataka kumsaidia mtu na yeye afanye biashara, lakini unampa pesa afanye biashara. Yawezekana labda nakupa pesa, labda nimekupa milioni 3 ufungue labda duka, lakini cha kushangaza ile pesa ambayo nimekupa, kwa sababu nikikupa pesa nakufuatilia unafanya nini. Sasa nakupa pesa alafu unaenda kulewa, unakula bata. Kwa hiyo inakatisha tamaa, kwa sababu mimi nateseka sana kutafuta pesa, alafu mtu mwingine ile pesa yangu haithamini,
Anatumia anavyotaka yeye.
anatumia anavyotaka, tofauti na kitu ambacho tulitegemea atafanya.
Lakini Popo hela unakoshanipa, maana hiyo hela inakuwa ipo ndani ya himaya yangu hata kama nimepewa na maamuzi ya kutumia nayo mimi.
Sawa sawa, lakini hata ingekuwa ni wewe, kwa sababu pesa unatafuta kwa shida, tumekubaliana kwamba bosi, nahitaji nifanye biashara fulani, alafu unakuta unamsaidia mtu alafu yeye hafanyi kile kitu ambacho alikuwa anakitaka.
Ndio. Je, ni changamoto gani mzee umepitia mpaka saizi hapo ulipofika?
Nimepitia changamoto nyingi kwa sababu mimi ndo tajiri wa kwanza kulala wiki nzima bila kula bushi.
Du.
Yaani wiki nzima sijatia kitu chochote mdomoni.
Bwana.
Huko bushi huko tunakopiga kazi.
Ambako tunatafuta kibunda ili zeni watu wa TikTok waje kujua kama sisi tuna miela.
Waje kuona kwamba kweli watu tuna vibunda, lakini sasa ndo mwanaume wa kwanza au binadamu wa kwanza niliyekaa wiki bila kula.
Tuna hela. Wale wanaofunga na wenyewe wakawa wanazingua, maana saa 12 wanakula.
Sasa
Ila wewe ulikaa wiki nzima hujatia chochote.
Wale si jioni anapata vitu fulani, mpiga maji.
Ila wewe ulikaa wiki nzima bila kutia chochote.
Wiki nzima bila kuweka chochote.
Kinyamwezi.
Unyama.
Ni vibe kubwa sana kwa. Alafu sisi ndio wale wauni ambao tukishakupa nafasi wewe ukiiacha na sisi tunakuacha.
Inakuwa kipengele. Yeah.
Safi mzee. Unaambia nini watu wangu?
Nachowaambia ni kwamba watu wasikate tamaa. Mafanikio yapo, ila mafanikio yanakuja kwa juhudi na kupambana. Kama upambani huwezi ukapata mafanikio. Hata tunaowaona wanahela wamepambana.
Wamefight sana.
Wamefight. Kwa cha muhimu wapambane. Ukipata nafasi ya kukutana na mimi tajiri, usiombe pesa, omba kazi.
Kwanza tukomba nafasi ya kazi tofauti na hela.
Omba kazi kwa sababu pesa utatumia zitaisha.
Ila kazi tutafanya itatupa pesa na pesa na pesa.
Yeah.
Kwa hiyo sisi pesa zipo.
Pesa zipo.
Pesa zimejaa. Pesa kibunda, milima mingi. Unajua kwamba wale watu wanaokuchukia ndio wale watu wanazidi kufuatilia sana.
Yeah, ipo hivyo, na mara nyingi watu wengi wanaotufelisha ni watu wa karibu. Wengi ni watu wa karibu kwa sababu mimi napambana ili niwasaidie watu wengine. Lakini wale watu wangu wa karibu ndio ambao wananifelisha.
Safi mzee. Unaambia nini watu wangu?
Unajua watu wangu kwanza, kabla niko Dubai, watu wangu walikuwa wamenicheki, so kwa sababu bosi wa watu wangu najuana naye vizuri. Tupo tuna biashara nini Dubai kule. Akaniambia so kuna mahojiano mawili matatu. Nikamwambia kwa sababu wewe ni mtu mzito na watu wangu ni kampuni kubwa, ni familia So nitafika ofisini tutafanya kitu kikubwa.
kabisa. Yo,
kwa sababu sijaona kwa Tanzania kwamba kama sijui niseme watu wanaoandaa vipindi vizuri kama watu wangu.
Yo.
Sijaona.
Nashukuru sana mzazi.
Yeah.
Maana kama usha appreciate mkuu mkubwa, bosi tajiri, kama watu wangu inaenda, afu nani mwingine apinge?
Pesa Hamna.
Na appreciate sana brother. Basi una neno gani la kuambia watu wangu wanaotazama kipindi hichi ndani ya TikTok na YouTube?
Nachowaambia waendelee kutufuatilia, waendelee kutushare video zetu, waendelee kutusapoti.
Ndio.
Na imani ipo siku kuna vitu vikubwa vinakuja.
Kabisa.
Usisahau kusubscribe na kushare video zetu. Vibunda vipo vya kutosha.
Vinalewa.
Na natoa ofa kwa mtu ambaye atasubscribe watu wangu, kutakuwa kuna 500,000.
Yo.
Subscribe mmoja na 500,000.
Yo wazee Ya kutosha ni vingi sana.
Kutosha. Yeah.
Basi nashukuru sana mzee kuja ndani ya watu wangu na kujoin na sisi Teli Mnyamwezi, Teli Mpoaji.
Yeah.
Nakubali sana mzazi.
Unyama.
Mnyama sana. Yo, sisi ndo wale wauni ambao tukishakupa nafasi wewe ukiiacha na sisi tunakuacha. Alafu we mzee usisahau kusubscribe, like na comment. Behind the camera my brother Sinjo Boy, Sinjo Mnyamwezi, Sinjo Mpoaji. Call me TE double R Y, Teli Official, Teli Mnyamwezi. Leo nimemaliza hivi mzee.
Ah, umeiva. Umeongea fresh.